Maafisa wa polisi katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, wanachunguza kisa ambapo mwanamume wa miaka 48 amejitoa uhai kwa kujiteketeza ndani ya nyumba yake katika mtaa wa Chuna. Vincent Kisangi anadaiwa kumwamuru mfanyikazi wake aende zake baada ya kurejea nyumbani alikoondoka kwa siku kadhaa bila mkewe. Kama anavyotuarifu Ben Kirui, polisi kwa sasa wanamtafuta mkewe.
Maafisa wa polisi walipofika katika nyumba hii ya kisasa ambayo hadi jana ilikuwa inasimama wima, walikumbana na moshi kubwa uliokuwa ukifuka kutoka ndani ya nyumba ikiwa imegeuzwa majivu. Wazima moto nao waliofika kujaribu kuokoa mali wakapata hali siyo hali. Katika tukio hilo la Jumatano asubuhi, mwanamume ambaye ametambuliwa kama Vincent Opon Kisangi anaripotiwa kujichoma kisu mara kadhaa kabla ya kuteketeza nyumba yake akiwa ndani ya chumba kimoja cha kulala.
Kwa niko tu hapo kwangu nikaona moshi kubwa, nilikuwa nimetoka nje kidogo, kurudi ndani kitu ikaniambia hapana, wacha nipigie mwenye ninajua simu nimuulize hii moshi kubwa inatoka wapi. Hakumpigia, akaniambia ni hapa juu kwa huyu jamaa mwenye anaitwangwa Raila.
Mfanyikazi wa nyumbani Ann Atieno aliyekuwa usingizini aliponea chupuchupu. Taarifa ya polisi inasema kuwa majira ya saa 10 asubuhi mwenda zake alimwamsha mfanyikazi huyo na kumwamuru aondoke kwani hakutaka kumdhuru. Mfanyikazi alipozinduka, tayari mwenda zake alikuwa amejichoma kidevu, tumboni na kifuani na alikuwa akivuja damu nyingi. Mfanyikazi huyo alichukua vitu vyake na kuondoka kwenye boma. Takriban dakika 10 alisikia mlipuko kwenye nyumba.
Around 6:30 nilikuwa naendea customer hapo main stage. On my right ndo nikaona moshi kubwa huku. Kwa njia pia nikapatana na mazima moto. So ndo nimesikia habari kuna mtu ame maybe commit suicide.
Kusikia tu nasikia vitu imechomeka ndani na pia yeye mwenyewe ameungua.
Ni tukio ambalo limeduaza wengi huku kitendawili cha aliko mkewe mwenda zake kingali kuteguliwa. Inaripotiwa kuwa mwenda zake na mkewe waliondoka siku ya Jumatatu wiki hii, walikokwenda na kwa shughuli gani ingali kubainika. Mitungi miwili ya gesi ilipatikana kwenye chumba ambamo inashukiwa kutumika na marehemu kuwasha moto huo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.